Mtazamaji, liwike lisiwike, kutakucha, giza limetoweka na mwangaza ndo huu sasa hivi umeshika usukani. Kipindi cha Mawimbi ya Lugha ndicho kipindi ambacho kinawanda sasa hivi hewani, kipindi ambacho halabu hufunza Kiswahili, huwa inakuza lugha ya Kiswahili, misamiati pamoja na mapambo kochokocho ya lugha hii adhimu ashirafu ya Kiswahili. Leo hii tuna magwiji ambao tumewalika kwenye kipindi na ni wakurufunzi vilevile ni walimu kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta, na mimi ni Padironga na leo natagusana na wao kuhusu maswala migomigo ya Kiswahili. Karibuni kwenye studio. Vipi hali zenu?
Nzuri yangu sana.
Aha, kwema eh?
Kabisa.
Hata mimi nashukuru sana. Labda waitwa nani kwa niaba ya yule mtazamaji na shughuli zako ambazo unashughulikia?
Mimi naitwa Eugene Odhiambo, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta.
Aise.
Naam. Na mambo nashughulikia ni masuala ya Kiswahili. Sisemi mengi, mimi nashughulikia Kiswahili tu. Mpenzi kindakindaki wa lugha ashrafu ya Kiswahili. Naam.
Sisemi kitu. Nawe mjombangu, vipi hali zako?
Hali yangu shwari.
Utokako?
Kwema, nashukuru. Labda kwako?
Yangu pia shwari tu, naona kijimvua kidogo.
Rasha rasha kidogo, lakini tunashukuru hizo baraka.
Na kama jina lako tu neno Baraka, sio eh?
Naam. Kweli mimi naitwa Baraka ulivyosema. Ni Baraka Eliaza Obara. Obara jina la babangu. Naam.
Huyu Baraka ni nani huyu?
Baraka ni mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Kenyatta.
Aise.
Taaluma yenyewe anayosomea ni ualimu, lakini Kiswahili, jiografia, sana sana Kiswahili. Shughuli yangu kama yake ni Kiswahili. Na ndio maana tuko hapa.
Aise. Naam. Baraka, ni hapo awali tulikuwa tumetagusana kidogo, ukaniambia kwamba wewe ni mmoja kati ya viongozi ambao wanashabikia lugha ya Kiswahili humu nchini na pamoja na chuo hiki cha KU humu ndani.
Naam. Kweli.
Vipi kama kiongozi, labda tuambie kwa nini uliamua kuwa kiongozi hasa ambaye anasimamia swala la Kiswahili?
Asante sana. Swali lako zuri, na nitasema kwamba ari yangu ya kukitetea Kiswahili ama kusimama na Kiswahili, kuvivalia viatu hivyo njuga walivyokuwa wamevivalia wengine na hadi kuwa kiongozi wa chama cha Kiswahili Chuo Kikuu cha Kenyatta.
Naam. Naam. Naam.
Ilitokana na mwamsho niliopewa na bwana mmoja anaitwa Israel Omwai.
Naam.
Alikuwa mwenyekiti wa chama hicho aliyeondoka. Alikuwa na makuzi, ni mtu mwenye makuzi sana.
Naam.
Akizungumza, alikuwa mlumbi pia.
I see.
Sasa nikawa napata ile ari na motisha ya kwamba kama huyu bwana anafanya hivi, nami pia ningependa kuwa kama yeye. Sasa yeye ndiye alinipa ile motisha.
Naam.
Nikaanzia tu pale nikiwa mwaka wa kwanza alipokuja katika kumbi za OML kukinadi chama na tukawa pale na Daktari Beth akatuhuisha na nikashika kani kutoka pale.
Naam.
Naam. Na nikawa na pania sana na nawazia kukikuza chama alivyokuwa anakikuza. Nilipenda uongozi wake sana. Naam.
Naam. Eugene, sijui kama wewe pia ni mwanachama wa kundi hili la Kiswahili la Kenyatta.
Naam, mimi ni mwanachama wa kinaitwa cha kike, yaani chama cha Kiswahili Chuo Kikuu cha Kenyatta.
Hivi kuna umuhimu gani wa makongamano ama hivi vyama kuja pamoja, labda vyuo tofauti ama nchini? Hivi majuzi nilisikia jamaa walikongamana kule Kibabii. Kuna umuhimu gani wa kongamano hizi kufanywa ama makongamano haya kufanyika katika nchi ya Kenya na kote ulimwenguni?
Asante kwa swali lako.
Naam.
Kuna bodi ambayo inaitwa CHAWAKAMA. CHAWAKAMA ni chama cha Kiswahili vyuo vikuu vya kanda ya Afrika Mashariki.
Naam. Naam.
Sasa vyuo hivi huwa vinakutana kila mwaka, nafikiri mara mbili kila mwaka, kwa maana ya kila semesta. Semesta hii kumekuwa kuna moja, semesta kesho pia kutakuwa kuna nyingine. Kwa hivyo kwa mwaka ni mara mbili. Sasa hivi vyama vina muhimu. Tulikuwa kuna kimoja, wiki tatu zimeisha katika kaunti ya Bungoma, Kibabii, na Mimi kwa mtazamo wangu, vyama hivi vinasaidia sana.
Naam.
Kwa mfano, katika shughuli zilizofanyika katika hafla hiyo ya kongamano, kulikuwepo na mtangazaji mmoja mashuhuri sana.
Naam.
Anaitwa Amope.
Amope ise.
Kwa jina la majazi ama la utani.
Naam.
Anafahamika kama Ali Hassan Kauleni.
Hassan, naam, naam.
Alikuja kwenye steji akatoa vikorombwezo vyake. Huwa ni mtangazaji wa soka. Akatangaza pale, na sasa wewe umekuja pale, kumbuka huwa unamsikiza tu katika redio. Lakini leo unamuona na macho yako akitangaza.
Naam.
Kwa hivyo hii inatuma na athiri akili yako kwamba haya mambo yanayofanyika si kwamba ni mambo mazito.
Naam.
Kwa kushuhudia wale watu na macho yako unaweza ukajasirika. Ukapata ujasiri ukasema kwamba yule ni Amope mmoja yule. Ile sauti tunayosikia ikicheza redioni na siasa nyingi na kelele nyingi, kumbe ni yeye tu anafanya kama mimi naweza kufanya. Kwa hivyo unapata ujasiri kwa kuona mambo kama yale.
Naam.
Unapata pia mafunzo. Tumekuwa naye Wala bin Wala katika ile kongamano, tukamsikiza akisema ule ulumbi wake, wosia anazotoa katika Radio 47 kila Jumamosi.
Naam.
Sasa unamuona ndio huyu Wala bin Wala. Kwa hiyo unamsikia tu katika vitabu, unamsoma, lakini unapata nafasi ya kumuona.
Naam.
Anakupatia wosia, unachukua yale unaweza kuchukua, usioweza unaacha. Lakini cha msingi ni kwamba unakuza ujasiri wako, unaungana na watu wengine tofauti katika uwanja wa Kiswahili na namna hiyo.
Makuzi ya Kiswahili.
Naam.
Sijui kama unayaonaje humu nchini. Tuanze na hapa nchini alafu ndo tunakwenda labda viungani.
Nashukuru sana kwamba kakangu ametaja maswala na kongamano la Kibabii na yale yote yaliyotokea kule.
Naam.
Kusema kweli kongamano lenyewe lilifana, na nitaanzia tu pale kwamba makongamano ya Kiswahili yana mchango mkubwa sana katika kueneza ama kukuza Kiswahili.
Naam.
Kule ule mtagusano, watu unapata kujenga madaraja na watu mbalimbali ambao wamekubuhu katika uwanja wa Kiswahili. Unakutana na maprofesa, unakutana na wanahabari, unatagusana na wanahabari wenye hadhi ya juu, wanahabari katika redio, runinga, wote walimu, wanafunzi wenzako, wote wanakupa motisha ya kuendelea kukisoma Kiswahili, na ule wosia ambao unapata kule, kusema kweli, unakuwa ni ule ambao huwezi ukaendelea na uvivu. Kama ulikuwa mwandishi ambaye huandiki, utaanza kuandika. Utapata bwana mmoja kule anaandika, ana matopa ya vitabu ambayo ameandika. Sasa hilo ni jambo la kwanza. Alafu katika makuzi ya Kiswahili pia niseme ni vyombo vya habari. Vina mchango mkubwa sana hata katika magazeti yetu, tuseme gazeti la Taifa Leo, ambalo bila shaka sarufi yake ni ile ambayo imekomaa. Wale wahariri wanaoandika kule wanatumia sarufi komavu isiyo na makosa. Na watangazaji wengine pia, kwa mfano kuna vipindi kama vile Sanaa ya Kiswahili, kuna hiki Mawimbi ya Lugha ambavyo vinatumia Kiswahili sanifu.
Naam.
Kuna Diko la Lugha.
Kuna Diko la Lugha,
Kipindi chake hicho.
Kwenye idhaa ya KU Radio, ambavyo bila shaka vinatumia Kiswahili na Kiswahili sanifu.
Naam. Naam.
Na hata sera yetu pia ya lugha. Tunaona wabunge wetu na serikali yetu inakitambua Kiswahili kama lugha rasmi na lugha ya kitaifa.
Naam.
Hivyo mtu ana uhuru wa kukisema popote pale kwa njia yoyote ile. Naam. Na hata pengine skulini pia. Shule zote kuanzia chekechea hadi chuo kikuu. Kwa mfano mimi nasomea taaluma hiyo ya Kiswahili. Walimu wangu, wahadhiri wangu wananifunza kwa lugha hiyo ya Kiswahili. Hivyo inakuwa njia moja kubwa ya kukikuza Kiswahili. Naam.
Naam, Eugene, kama msarifu lugha ama mkurufunzi, mwalimu, pia malenga ama mwandishi, hayo yote labda
Naam. Najaribu. Najisifu sana lakini sana.
Ndio hivyo, lakini hatusemi kwamba sifu mvua imemnyea, ni ile tu kwamba nakupa ile morali ya kwamba kazi unaweza kuipiga mpaka ukafika kileleni kule, sio? Kuna watu ambao wanazungumza Kiswahili Ama wewe natumai umewahi kupatana na jamaa hapa na pale tu ambao wanatamani ama wanapania kujua lugha ya Kiswahili kwa kuzungumza.
Naam.
Unaona, kuna wale ambao wamezaliwa mwambao na kuna wale ambao wamezaliwa bara. Hivi wewe kama mtu tuseme hazungumzi kile Kiswahili kwa ufasaha, lakini anapania kuzungumza kile Kiswahili kwa ufasaha, unaweza kumwambia nini? Je, unaweza labda ukamwambia umechemsha, ama unaweza kumpa ile morali ya kuzungumza ama kuandika hii lugha ya Kiswahili?
Kuna msemo unasema kwamba ukiona konzi ya mwanaume ama ukosi wa mwanaume hauko sawa, unaweza ukamsaidia kulainisha bila kumkaripia ama kumwambia kwa maneno ya kufoka.
Naam.
Taratibu tu na atakuelewa. Sasa katika hilo swala lako la yule anayejaribu
Naam.
kufanya lugha hii, yani lugha hii imaanishe kwamba hii ni lugha kama lugha nyingine.
Naam.
Nafikiri naweza nikampa motisha, nikamwambia kwamba si kitu kibaya, kitu kigumu ni kuanza na kigumu zaidi ni kuendelea.
Naam.
Kwa hivyo katika kupanua mawanda yake ya lugha hiyo, mimi naweza kumwambia kwamba wewe zidi kusoma vitabu, zidi kuwafuatilia washauri na wale waliobobea ama waliokolea katika lugha hii.
Naam.
Siku hizi dunia imesonga mbele, kila mahali kuna vyombo ambavyo unaweza kujisaidia navyo. YouTube, ukienda kwenye Twitter, nini kadhalika, TikTok, hata tayari pana walimu pale wa Kiswahili.
Naam.
Kwa hivyo ni nyenzo nzuri sana ya kuweza kumpanua yule mhusika anayetaka kufahamu lugha hii.
I see. Waswahili husema kozi mwana mandrandra kulala njaa kupenda. Kimsingi ni kwamba iwapo wataka kujua Kiswahili, kwa nini usifungue ama usiwashe runinga yako kila siku ya Jumapili saa 2 kupata uhondo wa lugha ya Kiswahili, Mawimbi ya Lugha. Labda tuende mapumzikoni kidogo, alafu turudi muda usiokuwa mrefu. Usibonyeze kidude, mtazamaji. Mtazamaji, hongera kujiunga kwenye sehemu ya pili. Waswahili husema kuwa udugu wa nazi hukutana chunguni, na sasa hivi nimekutana na marafiki hapa, maashiki wa lugha adhimu ya Kiswahili, na tunazidi kusonga mbele katika kufunzana na kujuzana na kukuelimisha wewe mtazamaji kuhusu swala zima la Kiswahili. Hapa naungana na magwiji ambao ni chipukizi, na sitawaita chipukizi maanake ni waandishi na vilevile ni wakurufunzi kutoka kwenye chuo cha Kenyatta. Mmoja kati yao anaitwa Eliaza na vilevile kuna Eugene ambao ni wapenzi wapevu wa lugha ya Kiswahili. Eugene,
Naam.
siri yako ya kupenda Kiswahili ni nini?
Siri yangu ya kupenda Kiswahili unamaanisha niseme siri, haitakuwa siri tena.
Wanasema siri sirini, lakini waweza kuinusisha tu.
Sasa nikisema siri nimekuelewa, lakini kwa kujibu ni kwamba katika kila siku ya maisha watu hujaribu kujinasibisha na mambo ambayo yanawapa utulivu na amani ya moyo ama kile ambacho wanakipenda.
Naam.
Mimi napenda mziki kwa sababu ya hii inamtuliza nafsi, anapenda ile rithimu na kadhalika. Mimi napenda ushairi namna hiyo.
I see.
Lakini kwa Kiswahili mimi napenda sababu nilitaka kujifunza, sababu wale ambao nilikuwa nawasikia walivyokuwa wanatamka maneno kwangu ilikuwa ni kama ni mahoka ama vichekesho wakitamka maneno, haswa wale ambao wanatoka nyumbani kwetu kabisa bara kule inakuwa ni tatizo.
Naam. Naam.
Dhana ya Mjaluo kutojua Kiswahili, Kiswahili ni cha watu ambao wana vilemba na kadhalika, ni dhana ambazo zinaweza kuleta msisimko ndani yako, ukataka kujua kwa nini unasema hivi.
Bwana. Aha. Naam.
Basi wacha nijaribu. Si kwamba unajaribu kupinga kauli yao, lakini unafanya kwa hiari yako.
Naam.
Naam.
Eliaza, kaka Eugene hapa anasema anafanya kwa hiari yake kwamba anapenda Kiswahili. Hivi kwa nini wewe pia unavamia Kiswahili ama unapigia chapuo lugha hii adhimu ya Kiswahili?
Asante sana.
Naam.
Mimi utetezi wangu wa Kiswahili sana sana umepewa
Naam.
Yani nimeukuza ama nimekuja kujipata katika hali ile kutokana na watu ambao nimeona wakiwa mbele yangu. Ni kule Kiamboni ama niseme kule kijijini. Nilikuwa na mwalimu wangu mmoja anaitwa Bwana Ojwang.
Naam.
Alikuwa mweledi wa Kiswahili, alikuwa Kiswahili yani kilikuwa ni mswaki wake. Ama niseme yeye alikuwa anaogelea Kiswahili. Wakati mwingine mimi humuita bahari ya Kiswahili.
I see.
Alikuwa anasema Kiswahili bila kusita, bila kugoma. Sasa ufasaha wake ndio ulinipa ile changamoto ya kwamba kama mtu huyu amekisimamia Kiswahili kwa njia hii, nami pia huenda kwa njia moja ama nyingine ningependa kusimama na lugha hii. Lakini sana katika kukisomea ni mzazi wangu ambaye amenielekeza kusomea Kiswahili. Hasa tukizingatia ya kwamba Kiswahili kinavuka mipaka na kishavuka mipaka. Kutoka Afrika sasa hivi kiko katika mabara Asia, bara Uropa, bara Marekani, yote yameanza kukienzi Kiswahili. Na sasa ndipo Kiswahili kifike kule.
Naam.
Wale watu hawatajifunza lugha hii wenyewe. Itabidi Waswahili kutoka kanda ya Afrika Mashariki, kwa sababu huko ndiko kwenye Kiswahili kimezaliwa.
Naam.
Kwenda kule kuwafunza Kiswahili ama kutumia mifumo ya kidijitali na kadhalika katika kukieneza Kiswahili ili iwe lugha inayotambuliwa kiulimwengu. Naam, hilo ndilo ambalo limenisukuma, limenipa msukumo sana kwamba jinsi tunaendelea kujifunza hapa nchini Kenya Kiingereza, Kifaransa, Kijerumani na Kijapani na Kichina, nasi pia lugha yetu tuendelee kuivukisha mipaka.
Sisemi kitu wala siongezi kakangu. Eugene, licha ya kuthamini lugha ya Kiswahili, je, unaamini kwamba Kiswahili kinalipa? Na kama kinalipa, je, unaweza kumfafanulia ama kumpatia yule mtazamaji mifano kabambe kuhusu sababu ya Kiswahili kulipa?
Naam, Kiswahili ni bidhaa. Kiswahili ni bidhaa. Na bidhaa siku zote huwa na thamani. Bidhaa huwa ni kitu tunu. Sasa katika kulipa kwa Kiswahili, Kiswahili mimi nakubali kinalipa. Nianze kwa mfano huu kwamba kuna wakati nimekuwa katika hafla ya uzinduzi wa kitabu cha profesa mmoja anaitwa Profesa Mbabu Ireri. Tulikuwa tunazindua kitabu chake.
Naam.
Maendeleo ya Kiswahili. Ilikuwa ni huu mwaka Februari. Tumeenda pale, kuna shairi ambalo nililighani. Likawa linapongeza juhudi za huyu Profesa Mbabu.
Kumbe wewe ni malenga pia.
Najaribu.
Kwanza utatunusisha hiyo hiyo sehemu, uinusishe kabisa. Twende kwanza, alafu utubwagie labda ubeti mmoja tu.
Sasa katika ughani wa ile shairi nilituzwa kitabu.
Naam.
Hicho kitabu kilikuwa kinauzwa kwa shilingi 1000. Lakini kile kitabu nilipewa. Mimi sikuwa na hizo hela za kuchukua kile kitabu, lakini nilipewa Nilipewa tu,
kama tuzo. hatusemi ubwete, ni tuzo.
Naam, kwa hivyo nilitunzwa kwa Kiswahili.
Naam.
Kwa sanaa ya ushairi.
I see.
Vile vile watu ambao wanahariri katika Taifa Leo, magazeti nini, ile ni kazi na anahariri kitengo cha Kiswahili. Kwa hivyo anajikimu na kujilisha kutokana na ile lugha anayoitambua na kuitumikia katika vyombo hivi. Ni bidhaa na kulisha.
Labda mfano mwingine kaka Eliaza kuhusu haya mambo na kukuza Kiswahili na malipo yake.
Kusema kweli, Kiswahili kimetupa uwanja mkubwa sana.
Naam.
Wa kupata tija ama niseme kupata ajira ama mtu kupata kuganga, kupata kipato yani. Kutoka kwa uandishi wa vitabu, uandishi wa mashairi, uimbaji. Uimbaji. Wale wa Tanzania wana magoma yao.
Midundiko bongo. Tamu kweli, lahani kweli kweli zaingiana tu.
Kinatiririka. Kinatiririka tu. Utangazaji. Watu wote wanalipwa, hawafanyi bwerere.
Naam.
Na kuna tafiti nyingi sana za Kiswahili ambazo kama watu wameingia ndani kule Katika kupiga tafiti hizo, bila shaka hawafanyi bwerere. Kuna mashirika mengi sana ambayo yanatambua Kiswahili na yanatuza watu ambao wanajituma kukitumikiza Kiswahili. Hata wewe sasa hivi.
Nashukuru. Naam.
Unakifanyia Kiswahili kazi.
Hata nyote, hata wewe mwenyewe, yani kila mmoja yani. Yani kote kwa mpigo yani.
Kwa ujumla kweli.
Naam, naam.
Hivyo na kitaendelea kwa sababu kazi nyingi zitakuja kuandikwa. Uhariri mwingi utakuja kufanyika. Gazeti sasa hivi Kenya tuna watu wanalalamika ya kwamba tuna gazeti moja tu la Kiswahili ambalo ni Taifa Leo. Tanzania wana mengi, Mwananchi na kadhalika.
Hapo hapo ulipozungumzia
Naam.
mtandao, vijana siku hizi chipukizi wamevamia mitandao kwa wingi.
Naam. Naam. Sana.
Kwa nini basi wasipitishe ujumbe, wapige kelele kwenye TikTok, kila mahali, wasukume swala la gazeti la Kiswahili kuhalalishwa, magazeti labda mawili matatu, labda kutoke vichwa fulani ambavyo tuseme vina inaitwa nini, bongo tambuzi ama kichwa tambuzi, wajitokeze tu waseme jamani, tumechoka na kutumiwa ama kutumikia lugha ya Kiswahili ambacho ni gazeti moja.
Kweli. Naam. Naam. Kweli.
Sote kwa pamoja tuvamie Kiswahili kama vile panzi anavyovamia jani changa la mgomba. Tuamue kwa kauli moja, vijana chipukizi ama Wakenya kindakindaki ambao wanapenda Kiswahili waamue kwa kauli moja kwamba oe jamaa, tunataka magazeti zaidi ya mawili katika lugha ya Kiswahili.
Naam. Kweli. Kweli.
Kwa nini watu wasiamue hivyo tu moja kwa moja?
Nadhani jambo hilo litakuwa murwa sana kufanyika, na kuna vikwazo kwa sababu hata ukiangalia lile tulilonalo kurasa zake ukilishika ni chache sana ukilinganisha na The Standard
Naam. Naam. Chache bwana. Naam.
Citizen,
na hayo mengine ya Kiingereza, utagundua kwamba hili letu la Kiswahili
Nairobian.
Bwana.
ni chache, na sana sana utagundua kwamba ni tafsiri tu ama kunradhi, ni tafsiri kutoka kwa yale ya Kiingereza. Sasa inamaanisha kuna haja ama pana uhitaji mkubwa sana wa watu kujitolea, kwa sababu Kiswahili chenyewe wengi wanasema ni kigumu katika usanifishaji kinataka watu wa kujituma sana. Nadhani tukianza mwamko huo ama niseme shinikizo hilo, huenda mwishoni mwa mwaka ujao tukajipata tuna gazeti lingine la Kiswahili, hatua kwa hatua. Ni wazo kisha utendaji. Naam.
Hivi majuzi nilikuwa napitia katiba ya Kenya ambapo katika yale masuala ya mawasiliano lugha ya Kiswahili ndiyo iliyopewa kipengee cha kwanza, kisha baadaye ilirasimishwa kwamba Kiswahili ndio ya kwanza, kisha lugha ya Kiingereza.
Naam.
Lakini Wakenya na miigo yetu sisi tutapenda sana kuiga wale jamaa zetu kutoka Ulaya. Tumseme si vibaya kuiga Eugene, si vibaya, sio?
Naam, unaiba kijanja.
Lakini sasa kijanja ndio, lakini wengine wanajimwaya tu
Naam, naam.
Na unapoiga kinachokufaidi hakuna hasara, hakuna ziada mbovu.
yani, wanasema fata nyuki ule asali, ama wengine wana ile bendera kufata upepo tu, kwamba wanafata tu.
Sana.
Unafuata ukiwa bendera leo unafuata upepo, kesho unakosa mwelekeo.
Ndio hivyo na ndio inafanyika sasa hivi.
Naam,
Kamusi ndio zipo kwa wingi zaidi ya 50, lakini gazeti, manake gazeti ndio inamfikia yule mwananchi wa kawaida wa chini.
Kweli kweli.
Ukienda mwambao, wao wanasoma tu ile sehemu ya juu kwenye gazeti, wengine hata hawataki kununua gazeti wasome.
watizame
Ni nini ambacho kinafanyika bwana? Hebu jaribu kutetea lugha ya Kiswahili kwenye haya magazeti ambayo
tabia mbovu sana. Unajua katika Profesa Ali Alamin Mazrui anasema katika The Africans a Triple Heritage ya kwamba Waafrika wanapotaka kuteua lugha bora ya mawasiliano wanakwenda kuabudu lugha za nje, Kifaransa, Jerumani, Kihispania ama Kilatino na Kimombo.
Naam. Naam.
Kisha lugha zao za asili zinakuwa ni lugha za kienyeji. Sipendi kutumia ile neno, lakini inabidi nilitumie kienyeji.
Bwana.
Mimi naziita asili, si kienyeji.
Watakwenda katika zile lugha za ng'ambo.
Naam.
Na si makosa yao ama si makosa yetu sisi kama Waafrika.
Naam.
Na tukumbuke kwamba Kenya ni koloni ya Mwingereza. Na Profesa Ngugi wa Thiong'o pia ameandika katika Decolonizing the Mind kwamba katika kipengee cha language anaeleza kwamba Mwafrika anapotokea kuandika katika ile lugha yake hatokubalika kwa urahisi, lakini anapoandika katika yale maudhui, naita setting ama mandhari ya nje, kile kitabu kinakubalika kwa urahisi kuliko vile ameona matukio katika macho yake na kihalisia akaweka katika maandishi. Sasa ni swala la siasa. Naam.
Naam.
Siasa inaamua leo sukari itauzwa pesa ngapi, kesho itauzwa pesa ngapi. Ni siasa, lakini kikubwa ni juu yetu sisi wenyewe tujirudi, tujue tunataka nini katika mambo haya. Tuchague, tusiwe wazuri tu katika kusema kuna sera, kuna katiba, lakini yote hayo unaona bado tuna hanya hanya, tunatafuta nini? Ni sisi wenyewe tuamue tunataka laini gani, na kama ni laini ya kufuata, basi ni hiyo lugha ya Kiswahili. Tuamue tu namna hiyo. Itanata mahali na itaenea.
Mtazamaji, kunradhi, mtazamaji, waambiwa hapa na kaka Eugene kwamba vamia Kiswahili kama vile panzi anavyovamia jani changa la mgomba. Ukipenda kuzungumza lugha ya Kiswahili, mambo yako yatatengenea. Labda tumeze tama la maji. Umesikia kiasi cha haja kwamba nimekabwa kidogo na koo, lakini usibonyeze kidude, maanake twarudi muda usiokuwa mrefu. Mtazamaji, sehemu ni ya kufunga kazi, na kama wasana lugha tunajua kuwa atangaye sana na jua hujua. Unapoungana nasi hapa unapata uzuri wa kujua Kiswahili, kuitumia vizuri kwa ufasaha, kwa kuandika na kuizungumza. Magwiji hapa ambao ni wakurufunzi kutoka chuo cha KU, Eliaza pamoja na Eugene, wamejimwaya ulingoni ili mradi tu aweze kukueleza na kukufunza haya maswala ya lugha hii tamu kamani ya Kiswahili. Kaka Eugene ama kaka Eliaza, kwa kunradhi.
Naam.
Kuna swala la Kiswahili na matumizi yake. Watu wanatumia tu Kiswahili kivoloya. Kuna wale ambao bora wazungumze. Kuna wazungumzaji bora na kuna bora tuzungumze.
Naam, kweli.
Wewe wahisije kuhusu swala hili?
Asante sana. Nitaanza kwa kusema kweli kuna kuzungumza Kiswahili kwa ajili ya mawasiliano.
Naam.
Alivyosema Daktari Andrew Watuha siku moja.
Naam.
Akasema kwamba ni muhimu sana tutofautishe kati ya Kiswahili sanifu na Kiswahili cha mazungumzo ya kawaida. Ya kwamba usitarajie sana pale sokoni umsikie mtu akisema Kiswahili sanifu.
Naam.
Ya kwamba mradi ametumia Kiswahili, neno mboga, pilipili boga, pilipili hoho, wewe umekielewa Kiswahili, na akaboronga mambo yake, akasema nenda viatu hizi, nauza shilingi hizi. Wewe bora ujumbe umeupata.
Bora mtu azungumze tu.
Akasema kwamba tusiwasulubishe watu hao. Lakini kusema kweli ni kwamba Kiswahili kimewanda sana na matumizi yake yameenea sana hasa nchini Kenya.
Naam.
Tukizingatia kwamba lugha hii ni lugha ya kitaifa na ni lugha rasmi.
Naam.
Nikisema rasmi namaanisha kwamba ni lugha iliyokubaliwa na inatambuliwa na katiba yetu iliyofanywa nini?
Rasimishwa.
Iliyorasimishwa mwaka wa 2010.
Naam.
Na inatumika katika afisi za serikali. Katika bunge letu pia Kiswahili kinatumika. Katika biashara Kiswahili kinatumika. Sasa hivi katika vyombo vya habari tunatumia Kiswahili. Kwenye daladala Kiswahili kinatumika. Yaani kwenye vyombo vya habari wale watu ambao wanatengeneza Zile ambazo zinaitwa content creation kwa kimombo. Wale wanatumia Kiswahili sana. Alafu tafiti nyingi sana zimeenea katika nchini Kenya, niseme nchini Kenya.
Naam.
Pale ambapo teknolojia inazidi kuwanda, teknolojia inaongezeka na pana haja ya misamiati mpya, istilahi mpya. Kwa sababu Kiswahili ni lugha ambayo kwa sasa bado inapokea. Afrika haibuni sana. Afrika hatuna ubunifu mwingi, ndio maana vitu vingi, kunradhi, tunaletewa na inatubidi tuvipe majina.
Naam.
Ingekuwa vitu vingi viko hapa, tunavitengeneza hapa, tunaviunda hapa, tungekuwa na majina yazo.
Naam.
Lakini unapata kitu tumeletewa kutoka kule nje. Sasa tuseme teknolojia kama hii ya AI ama tunavyoita Kenya akili unde. Unapata Watanzania wanaita akili mnemba. Haya ni mambo yote ambayo tungekuwa nayo hapa katika nchi yetu, ubunifu huo na uendelevu huo wa kiteknolojia ungekuwa nchini mwetu, tungekuwa na majina yazo kwa urahisi.
Naam. Siseme kitu, simulizi tendeti kutoka kwa swahiba hapa Eliaza ambaye ni mkurufunzi katika chuo cha Kenyatta. Waswahili husema mke ni nguo, mgomba ni kupalilia. Tunapalilia lugha ya Kiswahili. Huyu mke wetu ambaye ni Kiswahili tunamvisha, tunampaka inaitwa kidomwa ama rangi ya mdomo ile hinalisa, tunajaribu kumfanya ameremete, yani apendezeshe katika sura ya mtu yeyote yule, tunamfanya awe na sura jamala kwa ufupi tu. Kaka Eugene, licha ya kwamba huyu muungwana amezungumzia kuhusu swala la kuanza kwa Kiswahili, wewe unahisije Wakenya wamepiga hatua zipi katika makuzi ya Kiswahili?
Kwa kweli tumepiga hatua.
Naam.
Tumepiga hatua, sababu ya kwanza ni elimu.
Naam.
Elimu, kwa sababu Kiswahili kinafunzwa shuleni kuanzia daraja ya msingi hadi sekondari. Na hatuwezi kusema ni sisi wenyewe tumefanya hivyo.
Naam.
Ni swala la serikali bado. Mimi hulilia sana serikali. Yaani kama siku moja hata imepita bila mimi kutaja masuala ya serikali.
Naam.
Tunapiga hatua na tunaendelea. Kwanza ni sera alivyosema katika kubuni msamiati, hapo inakuwa ni changamoto kwa sababu vitu vyote vinatoka kule kuja huku. Na si mapenzi yetu bado.
Naam.
Ni ukoloni na kadhalika. Lakini yote tisa ni kwamba tunaendelea kuwanda na kupanuka. Na siku moja tutakuwa mahali, si kwa ushindani kwamba Tanzania ni mzuri kushinda sisi. Hapana.
Asilimia ngapi unaipa Tanzania na Kenya katika makuzi ya Kiswahili?
Tanzania Kwa hivyo umeniruhusu nitoe ulinganuzi?
Unaweza tu labda kwa kiasi cha haja, labda kwa ile hisia zako tu kwamba
Kenya naipatia asilimia 80.
Na utoe kisa na sababu.
Sawa. Wewe unaniweka mjarabu.
Haya, haya, haya.
Haya, sawa, acha niseme. Kenya naipatia asilimia 80, Tanzania naipatia asilimia 70. Sababu gani? Watanzania wachukulia kwamba Kiswahili poa tu. Kiswahili hichi tunasema kila siku, nimeamka naosha uso Kiswahili, napiga mswaki Kiswahili tosha. Lakini Kenya sisi kwa asilimia yetu 80 Kiswahili tunakichukulia kama ndio msingi.
Naam.
Kiswahili hatukichukulii kuwa ni mzaha kama Tanzania, kwa sababu wale labda ile sera iliyoundwa na hayati Nyerere ikawa ni lugha tu ya mawasiliano, sawa, mazingira rasmi, lakini kwetu huku mazingira rasmi na isiyo rasmi bado tunakitumia Kiswahili.
Naam.
Na tunafanya juhudi kukinadhifisha kila uchao. Na ndio maana hata ukiangalia kwamba maprofesa wanaochukuliwa katika vyuo vya nje kwenda kufunza Marekani, wapi, utapata wengi wao wanatoka hapa Kenya. Hata wale wanaokwenda kufunza Kiswahili mataifa ya nje wanatoka hapa Kenya. Kwa nini si Tanzania? Na wale ndio wanazungumza Kiswahili kila uchao. Wanalala Kiswahili, wanakula Kiswahili. Sisi tunazungumza Sheng, Kimombo, Kiswahili, na mbona bado tuko kule? Kwa hivyo sisi ni asilimia 80, wale ni 70.
Lakini katika mabaraza na kadhalika wale wako juu yetu. Sisi tunasema sana kuliko kutenda. Lakini bado tuko juu yao.
Labda nimpokeze tu yeye pia achangie kuhusu swala la kulinganisha na kulinganua swala hili zima, alafu ndo turudi kwako moja kwa moja.
Sasa
Eliaza, bwana anasema 80-70. Wewe hisia zako ni zipi katika huu ulinganisho?
Asante sana. Ningekuwa Mtanzania wangesema kila mwamba ngoma huvuta kwake.
Naam.
Kwa sababu bwana ni Mkenya na mimi ningekuwa Mtanzania. Lakini kwa sababu mimi ni Mkenya, sasa sijui watasema nini, lakini niseme hivi tu ya kwamba bila kuleta ubishi wowote ama ulinganishi wowote wa kiubinafsi, nitasema Tanzania wamepiga hatua nyingi sana ama hatua kubwa sana katika makuzi yao ya Kiswahili. Kuna goma moja nimewahi kulisikia la Kenya na nikakosa kupata ujumbe wowote wowote kabisa.
Hii midundiko.
Alikuwa anasema nini vile kwamba
Msanii
anaitwa Nameless ama nani?
Aha. Yeah, Nameless bwana.
Sikuwa nasikia chochote kusema kweli, hata siwezi kumbuka kwa sababu ni maneno yenyewe hayakuwa yanatokea vizuri vizuri. Ni kama anataka kusema kitu kisikike, ni kama anataka kukimeza. Sasa nikawa napata tabu sana. Nikizingatia magoma ya Tanzania, mimi si fani wa magoma ya bongo. Sisikii sana bongo wala siyapendi, lakini nikiwa kwenye daladala kibahati tu nisikie yale ambayo yameimbwa na Watanzania. Naambiwa kuna mmoja anaitwa Mbosso anaimba ya mapenzi na kuna mwingine anaitwa Diamond.
Lahani zao.
Wale watu wakiimba utawasikia. Utasikia hiki ni Kiswahili. Na kama wewe huko unajua Kiswahili vizuri, utapenda.
Naam, naam.
Na Tanzania wana mabaraza. Tanzania wana taasisi nyingi sana. Tanzania wameungana.
Naam.
Licha ya kwamba wanakitumia Kiswahili katika ufunzaji na wa masomo yote, wameendelea hata katika kuunda taasisi za uchunguzi wa Kiswahili. Kamusi zote ama niseme makamusi yote tunayotumia Kenya nyingi inatoka kule Tanzania. Hivyo hatuwezi kujilinganisha kama ni masuala ya uenezi wa Kiswahili. Magazeti yote ya Tanzania ni ya Kiswahili. Hivyo utasemaje?
Hapana, niite mjadala na bwana katika mizani ya lugha.
Nitamuita alafu tu mambo yawekwe sawa. Inaitwa uhalisia wa mambo, sio?
Uhalisia.
Lakini nikasema kweli hata hivyo.
Naam.
Mimi nitawapa asilimia 90, niwape pengine 85.
Ulivyosema kwamba kila mwamba ngoma ngozi huvutia kwake. Sasa hapo ni kila mmoja ashike nyama yake mwenyewe. Au sio? Sasa Kiswahili kinatumika vipi katika mawasiliano, Eugene?
Kiswahili katika mawasiliano.
Naam, maanake kuna hivi vyombo vya habari, kuna magazeti, kuna hizi TikTok, teknolojia. Tuitumieje Kiswahili katika kuwasilisha ujumbe wetu?
Na nimesikia mtu mmoja akiwahi kusema kwamba lugha inapanuka, lugha inakuwa, inachukua mkondo mwingine.
Naam.
Lakini Kiswahili si lugha tu. Ukisema lugha inapanuka, ni kwamba inachukua msamiati kutoka lugha moja na kupachika katika msamiati wake.
Naam.
Sasa katika mawasiliano, kuna mawasiliano ambayo watu husema mradi tu amewasiliana, na mawasiliano kama yangu na yako. Tumezingatia ngeli na kadhalika. Sema nipatie hiyo kiatu.
Bora uzungumze.
Sasa umesema na umesikika kweli. Lakini huo si usanifu. Utakuwa umeeleweka lakini hakuna usanifu. So katika mawasiliano kuna mgawanyo. Wengine hujaribu kuwasiliana vizuri, wengine vibaya. Japo katika sekta mbalimbali ni hivyo tu. Mawasiliano ni namna hiyo.
Naam. Labda takrima zako za mwisho, maana labda nitakupa dakika moja uzungumze swala fulani alafu takrima, maanake muda umetupa kisogo.
Aya, asante sana. Kwanza mimi ni kushukuru sana Kaka Padi kwa mwaliko wako.
Na asante. Naam.
Sijalichukulia hivi hivi tu.
Naam.
Alafu niseme kwamba kuna msemo unaosema kwamba Sijui ni nini hii, nasema kwamba kuwa rafiki wa kufa kuzikana.
Naam.
Sijui wewe, kulingana na wewe, jambo hilo unalionaje? Kufa kuzikana. Ya kwamba mimi nilikuwa nawazia tuwe na ule unaosema rafiki wa kufa kufufuana. Yaani dhana ya kufa hapa ni nini? Ninapoenda chini wewe unanizika, unanikanyaga. Ninaposhuka, ninapoaibika, unaniaibisha sana. Tope linapolimwagikia wewe unanichafua zaidi. Katika uhalisia sasa wa mambo. Ya kwamba iwe wanadamu, ukiwa na rafiki yako asiwe yule mtu ambaye unapopatwa na tabu yeye huko ndo kuzikana sasa. Kufa na kuzika.
I see.
Lakini iwe unapoanguka chini anakunyanyua. Mimi hiyo ndo jambo, huo ndo mchango wangu katika Kiswahili. Naam.
Sisemi kitu, kwa mpigo tu moja kwa moja takrima zako za mwisho.
Niseme hivi kwamba historia ya dunia ni historia ambayo imekinzana sana.
Naam.
Ukiangalia watu ambao wamefaulu, wanasema ku make it ama ku punch katika lugha ya kueleweka. Mtu kama vile Henry Ford, mvumbuzi wa engine na gari la Ford lenyewe, mtu kama Mark Zuckerberg katika Facebook na kadhalika. Sasa hao ni watu ambao ukisoma biografia yao, ni watu ambao katika elimu walikomea katika kiwango fulani. Lakini walikomea katika elimu, lakini hawakuacha kupanua mawanda ya akili yao. Sasa wewe chukua hiyo picha na useme kwamba unaweza koma katika elimu, lakini usikome katika kupanua mawazo ama ubongo wako katika kila siku ya maisha yako.
Naam. Sisemi kitu umenikumbusha producer wangu, yeye mwenyewe ni mwanamuziki. Ili neno nitaupanchi kwake yeye, kuna albamu yake yajiita Nitaomoka Milele. Yaani, na wajua katika uzinduzi wake kulikuwa na jamaa chungu tele walikuwa na nyimbo zake pia nyingi tu anatumia lugha ya Kiswahili katika yale makuzi ya lugha ya Kiswahili. Mtazamaji, tumekuwa hapa studioni KUTV kwenye Mawimbi ya Lugha, kipindi ambacho ni kitamu sana kati ya vipindi vyote vinavyokuza lugha ya Kiswahili. Niite Padironga, tukutane Jumapili ijayo. Nike mahali pema moyoni. Kwa heri, masaalam.